Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza. Hunifariji.
Kaa kimya mbele zake ni somo la leo ikiwa ni Julai 2. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Habakuki 2 fungu la 20. Wakristo wanaweza kujifunza namna ya kuchukulia mahali ambapo Bwana anakutana na watu wake kutoka kwenye utakatifu uliokuwa umefungamana na hekalu takatifu la duniani. Kumekuwa na mabadiliko makubwa, sio kwa wema bali kwa ubaya zaidi, katika mwenendo na desturi za watu kuhusiana na ibada ya kidini. Mambo ya thamani na matakatifu ambayo yanatuunganisha na Mungu kwa haraka yanapoteza mvuto wake kwenye akili na mioyo yetu na yanashushwa chini hadi kwenye kiwango cha mambo ya kawaida. Kichwa ambacho watu wamekuwa nacho zamani kwa ajili ya hekalu ambapo walikutana na Mungu katika ibada takatifu kwa kiwango kikubwa kimetoweka. Hata hivyo, Mungu mwenyewe alitoa utaratibu wa ibada yake, akiinua juu zaidi ya kila kitu chenye asili ya kitambo tu. Nyumba ni mahali patakatifu kwa ajili ya familia, na chumba cha faragha au kichakani mbali na nyumbani ni mahali tulivu zaidi kwa ajili ya ibada ya mtu binafsi. Lakini kanisa ni mahali patakatifu kwa ajili ya watu wote kukutanika. Katika jina la Yesu tunaweza kuja mbele zake kwa ujasiri, lakini hatupaswi kumkaribia yeye kwa ujasiri wa kiburi, kana kwamba yuko sawa na sisi wenyewe. Kuna wale ambao wanazungumza na Mungu mkuu, mweza wa yote na mtakatifu, ambaye anakaa katika nuru isiyoweza kufikiwa, kama ambavyo wangezungumza na mtu aliye sawa na wao au hata wa chini yao. Kuna wale ambao wanatenda watakavyo nyumbani mwake, tofauti na vile ambavyo wangethubutu kutenda katika mikutano na viongozi wa dunia. Hawa wanapaswa kukumbuka kwamba wako mbele zake yeye ambaye maserafi wanamwabudu na kumsujudia. Wale ambao wanakusanyika ili kumwabudu yeye wanapaswa kuweka kando kila jambo ovu. Kukutanika kwao kutakuwa hakuna faida isipokuwa wanamwabudu yeye katika roho na kweli na katika uzuri wa utakatifu wake. Marafiki, vijana wapendwa, ni fursa yenu kumtukuza Mungu duniani. Ili kuweza kufanya hivi, mnalazimika kuelekeza akili zenu mbali na mambo ambayo ni ya kubabaisha, ya kipuuzi na yasiyo ya muhimu, na kuyaendea yale ambayo ni yenye thamani ya milele. Mungu akubariki sana katika neno la leo. Neno la leo linatuhitaji tuwapo katika ibada au mahali ambapo tumekutanika kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu, ikiwa ni nyumbani kwa familia, ikiwa ni chumbani kwa mtu mmoja mmoja, au ikiwa ni kanisani ambapo watu wengi hukutanika. Kumepaswa kuwa na ukimya. Ukimya kwa maana ya kuto kupiga kelele, kuzungumza mambo yasiyoruhusiwa au mambo yasiyo ya msingi. Lakini pia unapokaa kimya unaweka mazingira rafiki ya kusikiliza. Ukaapo kimya unaruhusu mtu anene nawe. Unapokaa kimya kanisani, kwenye nyumba ya ibada, basi unaruhusu Mungu azungumze nawe kupitia kwa watumishi wake kwa siku hiyo. Mungu akubariki siku ya leo katika jina lake Yesu Kristo, amina. Baba Mungu, asante kwa neno lako, asante kwa kumbariki msikilizaji. Wakati fulani tumekuwa hatuchukulii maanani ukimya tuwapo katika nyumba za ibada. Tusaidie tuweze kukaa kimya ili uzungumze nasi. Bariki kazi zetu za leo, changamoto za leo, ukatupitishe salama Jina la Yesu Kristo, amina.